Mahakimu wa mahakama ya kadhi humu nchini wanaendelea na kikao cha siku 5 mjini Naivasha kuchanganua mfumo wa utumiaji wa teknolojia kwa kutoa huduma za mahakama, haswa kuzingatia taratibu za sheria zilizomo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kikao hiki ambacho kimefadhiliwa na kituo cha mafunzo ya huduma za mahakama kilifunguliwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Koome akiangazia masuala kadhaa ikiwemo ufisadi unaokumba idara ya mahakama, akisema teknolojia itapunguza hulka hii.
Across the country, there are concerns raised not only about the timelines and quality of our service delivery, but also about the integrity of a few within our ranks. We, as judicial officers and judges, find ourselves on trial under public examination for how we manage cases and serve the court users. And regrettably, for renewed allegations of corruption in some of our court stations.
Utumizi wa teknolojia mahakamani umetajwa kurahisisha na kupunguza mrundiko wa kesi, utoaji wa huduma mufti, kupunguza gharama za kesi na kuweka rekodi ya kesi zilizowasilishwa na kushughulikiwa mahakamani.
The strides made in e-filing systems, online case management, and virtual hearings are a testament to the judiciary's commitment to enhancing efficiency, transparency, and accessibility. These advancements not only reflect the power of technology, but also the power of collaboration.
Viongozi hawa wakikubaliana kwa pamoja kuwa ipo haja kuu ya kuimarisha teknolojia hii kwenye mahakama zote nchini ili kuwafaa Wakenya wote.
How do we address the digital divide that exists, ensuring that vulnerable communities are not left behind? Historically, the incorporation of technology in the justice sector has transformed the way legal systems operate, enhancing efficiency, transparency, and access to justice.
Jaji Mkuu akisisitiza kuwa wanasheria mahakamani ni kioo cha ukweli na haki kwa jamii.
It compels us to reaffirm our commitment to the values of integrity and efficiency that are at the heart of our calling to serve justice to the public.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.